Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetoka kuletea interview ambayo aliifanya Shehe Abdulrazak Salum siku ya jana, na akaweza kuzungumza kuhusiana na ndoa yake pamoja na Diva the Boss. Akasema Diva the Boss na yeye ndo basi tena ile ndoa imekufa, na akasema kwamba sasa hivi amepata mtoto mdogo na sio libibi kama Diva the Boss. Kwa hiyo Diva the Boss sasa hivi ni libibi likubwa ambapo Sheikh Abdulrazak anasema yeye bado ni kijana mdogo sana, mtoto mdogo. Kwa hiyo alikuwa tu anajikaza kudate na bibi kama Diva the Boss. Unaona bwana, ni maneno ya Sheikh Abdulrazak mwenyewe aliyazungumza siku ya jana, I think. So hapa Diva the Boss bwana akaona ile interview ya Sheikh Abdulrazak Salum, na manake aliyekuwa mume wake sasa. Sasa hivi tunasema hivyo, aliyekuwa mume wake. Kwa hiyo Diva the Boss bwana akajitokeza hapa kupitia akaunti yake ya Instagram akampost Sheikh Abdulrazak Salum, alafu anakuja na kusema kwamba nimeona interview yako Sheikh Abdulrazak Salum, umesahau nilikuuguza wewe pamoja na mzazi wako au wazazi wako. Anasema kwamba umewahi uguza hata ndugu yangu au mzazi wangu. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa anasema umesahau nilikuuguza wewe pamoja na mzazi wako au wazazi wako. Maana yake Diva the Boss anamaanisha alishawahi kuwatibu wazazi wake na Sheikh Abdulrazak pamoja na yeye. Anasema kwamba je, wewe ulishawahi kuuguza hata ndugu yangu au mzazi wangu? Nilikulipia hospital bills wakati ambao watu walikukimbia wote. Nilihangaika na wewe usiku na mchana hospitali. Unaniita bibi, wewe kwani ni mtoto? Anaona bwana. So manake nilijua tu hii kitu Diva the Boss lazima itamuuma kuitwa bibi. So hapa anasema unaniita bibi, je, wewe ni mtoto? Una miaka 32. Anasema kwamba bwana, tumepishana miaka 3 tu, nimekuacha mimi very very peaceful. Leo hii na asubuhi ulisema huwezi ishi bila mimi, asa matusi ya nini sahihi? Unaona bwana. So hapa maana yake Diva the Boss anasema jana asubuhi aliweza kumwandikia, ilikuwa nadhani sijui ni WhatsApp, alimwambia siwezi kuishi bila wewe Diva the Boss, nakupenda. Lakini jioni akasema kwamba siwezi kudate na mibibi, mibibi inasumbua sana. Anasema kuna kipindi ulikuwa huna hata sehemu ya kuishi, hukuwa hata na hela, nilibeba majukumu yote kama mtoto wa kike bwana. Kuwa na heshima pamoja na shukurani. I made you. Sikutaka posti hii kitu, but naona kama umeumia sana. Umeumia sana. Umetukanwa na kuzalilishwa. Anasema kwamba Abduli, wewe kuwa responsible na matendo yako tu na tabia zako basi, sababu umefanya mengi sana sana ya ajabu. Lakini anasema kwamba what I did was to clear the air. So anasema Diva the Boss kwamba Sheikh Abdulrazak alikuwa anafanya vitu vingi sana vya ajabu, lakini Diva yeye alikuwa responsible kusafisha anga na kumprotect mwanaume wake. Jana ulisema kuwa mimi nilikuwa na kuchiti. Mimi anasema sijawahi kufanya hicho kitu, never ever. Sasa leo tu umesema huwezi ishi bila mimi huku WhatsApp. Nao nimekuwa bibi, ulinistiri. Huyu bibi alikufanyia mengi ya wema isee. Sikulala usiku kucha, day in day out with my own money ili utibiwe. I say, nikisema tufuate sheria hasa ya ndoa my dear, utalia sababu you made this, kwamba you made this. Hayo maneno yote nilisema public was so real my dear. Unanifanya kwamba unachokifanya ni kutaka kuniharibia nisije kuolewa tena. Mungu ananipenda, we pamoja na familia yako ndo nilikuwa front. Anasema kwamba okay, nimeruka hapa kitu. Anasema kwamba Mungu ananipenda sana tu na kuna watu wako ready to marry me. Anasema kwamba nimeishi na wewe pamoja na familia yako na ndo nilikuwa fronti sawa kwa heshima ya mzee wako. Futa kauli zako hizo haraka sana, maana unanijua vizuri tu.
Wewe hupendeki, wewe umenidhalilisha sana, nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa nakuheshimu sana mwanzo, ila wewe una matatizo, usitake kujisafisha like that. Anasema kwamba hebu niache bwana, niishi maisha yangu, ulinipiga mimba ikatoka. Kwamba ulinipiga nikatoka mimba. Anasema kwamba ulinifanyia vitendo vingi vya kikatili, nilikukumbatia na kukusafisha so many times, lakini you hurt me so bad in 3 years. Na anasema kwamba na wema wangu. Okay. By the way, hapa anasema kwamba you hurt me so bad in 3 years. Anasema kwamba na hiyo ilikuwa ni kitu kizuri tu kwako. Anasema kosa langu mimi ni kusema staki. Anasema I need peace. Sasa mapovu yote ya nini? Gentleman wa Insta, hebu kaa kwa kutulia bwana. Mimi uumwe, mimi nilipe bills, mimi nilee watoto wako, ndugu zako kwa upendo, mimi huyo huyo Diva the Boss. Nikuhudumie ukiumwa, alafu uje unitukane Insta. Mimi huyo huyo nidili na michepuko yako, mimi huyo huyo nibebe maumivu yako. Ulihisi ningeendelea hivyo mpaka lini? Anasema toa boriti katika jicho lako kwanza, kabla hujaona kibanzi kilichoko ndani ya jicho langu. Akaja akasema kwamba kuna wakati hii story hainogi tena. Sijui ni mimi tu nimeshaizoea. Kwa sababu kwamba Diva, kusema ukweli bwana, wewe kumwacha Abduli sio leo, labda ipite miaka 100 hivi. Akaja akasema pia kwamba wenzetu mnatoaga wapi pesa za kutunza wanaume jamani?
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.